Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga mkoani Rukwa imemhukumu Justin Robert mwenye umri wa miaka 35 kwa kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mke wake na watoto. Akisoma hukumu hiyo jana katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Katavi, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga David Mrango alisema mtuhumiwa alitenda kosa hilo kinyume cha kifungu cha 196 cha sheria ya kanuni ya adhabu kama ilivyofanyiwa mrejeo mwaka 2002. Jaji Mrango alisema kwamba mtuhumiwa alitenda kosa hilo katika eneo la Majimoto, wilaya ya Mlele mkoani Katavi, Aprili 5 mwaka 2013 kwa kuwatupa kwenye kisima cha maji mkewe na watoto wake wawili. Ushahidi uliotolewa na mashahidi wanne kwa upande wa mashtaka ulionyesha kuwa mtuhumiwa alikuwa na ugomvi wa kifamilia siku moja kabla ya vifo vya wanafamilia wake. Mrango alieleza kuwa mashahidi hao walisema kuwa mtuhumiwa alisikika akisema atafanya tendo la kihistoria ambalo halijawahi kutokea katika eneo hilo. Jaji Mrango alisema ushahidi ambao umemtia hatiani Justin Robert ni ushahidi wa kimazingira ambao umetosha kuthibitisha shtaka aliloshtakiwa nalo mtuhumiwa. Naye mwendesha mashtaka wa serikali Lugano Mwasubila alishukuru mahakama kwa kutenda haki, ikiwa ni kuitaka jamii kutojichukulia sheria mkononi bila kuiacha sheria kuchukua mkondo wake. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike na kucomment page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.